Ya.
Kuna maduka mengine ukienda unakuta likengele linapiga krrrr, manake yaani ukigusa tu krrrr, manake mle kuna hela wanasikia alikolala. Ukiingia nyumba zingine hazina hata kufuli. Piga makofi kama unanielewa sasa.
Ya.
Hazina kufuli. Na hata wewe nyumbani kwako mle kuna nyumba unafunga, nyingine haufungi. Kwa nini? Manake ingine haina vitu vya msingi, nyingine ile ina vitu vya samani. Ndio maana unafunga mara kwa mara. Hata kama unatoka kwa jirani unahakikisha umefunga, utafikiri umesafiri. Nini? Kwa sababu kuna vitu vyako. Sema amina wewe.
Amen, amen, amen.
Na wachawi wanafanya hivi, hawafungi, hawarogi mwanaume ambao hana akili ndani.
Ya.
Wachawi wanafunga kufuli kufuatana na mwanaume alichobeba ndani.
Yes.
Wakiona huyu mwanaume tukimwacha bila pombe, bila wanawake, huyu mwanaume akiokoka atalea familia zao na wazazi wote watapata faida.
Kweli. Ya, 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 ya.
Kwa wachawi wanachofanya, wanafunga fahamu za yule ambao Mungu amemchagua atetee familia kama Yusufu.
He.
Wewe Yusufu leo nakwambia njoo kwa Yesu ubadilishwe akili zako.
Wow. Ndio. Come on.
Kwa wanafunga kufuli kufuatana na vitu walivyoviona ndani.
Ndio.
Kila mmoja hapa alipozaliwa na nyota.
Ndio.
Kila mmoja aliyozaliwa ana kipawa.
Ya.
Kipawa ndo kinatafutwa, haitafutwi uso wako na sura.
Ya.
Wachawi wanawengana na wewe usiolewe, usipate mwanaume mzuri. Wanajua watoto uliobeba, kizazi chako kimebeba mawaziri, madokta, maskofu, madiwani, mabunge, na ndio maana tumbo lako hilo hawataki lizae mtoto.
Ya. Aha. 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 Ya.
Wanakuangaisha uwe na tamaa kama umbwa, yaani hauliziki na wanaume.
Ya.
Nini? Wamefunga kufuli hilo, usielewe.
Aha.
Kuna uponyaji ambao unaweza ukapona. Sema amina wewe.
Amina kubwa, amina kubwa.
Wanafunga kufuli kufuatana na kipawa ulichopewa.
Ya.
Ukimkuta mwanaume anakunywa pombe, usije ukafikiri amependa. Ni kufuli wamemfunga. Unajua tukimwachia asinywe pombe huyu tuna moto.
Ya. Ndio.
Wao wanakuwekea pepo la ulevi ili usahau ndoto walizo Mungu alizoweka ndani yako.
Ya.
Maanake ukiacha kunywa pombe usiku ukilala utawaza mambo mazuri ya jambo kesho yake unasema naamkia wapi? Nachumua mzigo Mwanjelwa napeleka Kapunga, nachumua mzigo Dar es Salaam napeleka Kapunga.
Ya.
Sasa wanaamua usiku ule ufe, unakunywa unakufa. Sasa unapoamka asubuhi unapiga unanyoa, anaamkia hapa. Walevi ndio walivyo, anaamkia hapa, anashika. Pigia makofi kama unanielewa sasa.
Akiamkia hapo ndio basi tena. Ya.
Badala ya kuamkia huku huku, sisi ambao tunywi tunaamkia huku, tunashika kichwa.
Amen.
Maanake usiku sijalala, jambo halijapata majibu jana. Kwa hiyo kesho sasa asubuhi yake akili zinauma.
Ya.
Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Sasa usinywe pombe ili akili zichafuke.
Ya.
Sema amina wewe.
Amen. Oh, come on.
Kwa mtu anayekunywa kileo au mtu anayezini na mke wa mtu alishakufa, hana mipango.
Siku nyingi.
Anayezini na mwanaume wa mtu hana mipango, manake ameshakufa.
Siku nyingi. Aha.
Na Biblia inasema huyu anayetembea na mke wa mtu, huyu naye anayetoka nje ya ndoa alishakufa, na huyu naye anayetoka nje ya ndoa naye ameshakufa.
Ya. Wote ndio basi tena.
Kwa hiyo wote ni makaburi. Nipigie makofi hata kama
Ya, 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 ya. Amen.
kifungo kikikuroga, wakikuroga hawezi kujua umerogwa mpaka afike nabii akwambie umerogwa, ndo unaanza kupona.
Come on. Come on. Come on.
Kama haujawahi hubiriwa injili ya kupona, wengi hapa mmepapaswa.
Yeah. Ho.
Na kutangazia jioni ya leo kuwa anayehubiri hapa ni Emmanuel aliye hai.
Kwa jina. Yeah.
Anayehubiri hapa ni yeye aliyekuumba.
Ya.
Anayekuambia njoo leo hapa, sijaja kudimba. Na ndio maana watu wametoka Kenya, watu wametoka Mbeya, watu wametoka nje za nje, na wengine wako njiani kwa ajili yako wewe ambao umepata mateso miaka mingi.
Ya. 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 Amen.
Leo inakutangazia uhuru umeshafika ndani yako. Kila chama pinzani kinachopinzanisha mambo yako leo kinaingia chama kikuu cha Yesu Kristo. Hiko chama kikiingia ndani yako hakuna mpinzani. Hicho chama kina uwezo, hiko chama kina utawala. Chama pinzani lazima kikuachie. Kuna Watu wanatembea na vyama pinzani hawaelewi.
Ndio.
Anatembea na vyama vinavyomgharikisha, anatembea na vyama ambavyo vinamtesa.
Yeah. Yeah.
Vyama vimeharibu ndoto zako, vyama pinzani vimechafua maisha yako, vyama pinzani vimekuchosha, vyama pinzani umesikiliza kelele zao.
Yeah. Yeah. Oh, come on.
Hizo kelele, chama cha mzee wa siku kikiingia ndani yako, lazima uachiliwe salama.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Hujazaliwa tumbo linakuwasha, saizi una tumbo linakuwasha afu unacheza na kifungo.
Hakuna.
Hujazaliwa mguu unakuchechemea asubuhi ukiamka, ukiamka hivi mguu unaonekana una ganzi.
Amen.
Leo hii ume